Ule fungu ambao tunajua
Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property to them. To one, he gave 5 talents of money, to another 2 talents, to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received 5 talents went at once and put his money to work and gained five more. So also to one with the 2 talents gained 2 more. But the man who had received 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
mstari wa 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Hallelujah.
Amen.
I want to speak something about having a purpose for our salvation.
Ningependa kunena jambo kuhusu kuwa na malengo na wokovu wetu.
That is why I said we are saved to save.
Ndio maana alitangulia kusema kwamba tumeokolewa tuokoe.
The Bible tells us there was a master
Biblia inatuambia kulikuwa na bwana mmoja
that at the eve of his leaving,
kabla aondoke aende safari,
he saw it worth to give talents to his servant.
aliona ni vyema apokezane talanta kwa watumishi wake.
The Bible says that he entrusted his servant.
Biblia inatuambia ya kwamba aliwaamini watumishi wake.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says to one he gave five talents.
Amen. Biblia inasema kwamba mmoja alipea talanta 5,
The other one he gave 2 talents.
mwingine akampea 2, na mwingine akampea talanta 1.
The other one he gave 1 talent. The one who was given 5 talents,
Yule aliyepokezwa talanta 5
he went and made use of the talents he was given.
alienda akaiweka kwenye biashara talanta aliyopewa.
The one who was given 2 talents, he too went and gave use to the talents he was given.
Aliyepewa 2 vile vile alipeleka talanta yake kwenye biashara.
The one who was given 1 talent,
Na yule aliyepewa talanta 1,
he went and hid the talent.
yeye alienda akaficha talanta yake.
In fact, the Bible says that he dug a pit and placed the talent under that, he hid the talent on that place he dug.
Biblia inasema kwamba alifukua mchanga na akaficha talanta yule aliyepewa.
Blessed, praise the living Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
God has given us each and every one talent.
Mungu ametupea talanta kila mmoja wetu.
Praise the living Jesus.
Amen.
When God saved us, the Bible says that He saved us, He made us free.
Mungu alipotuokoa, Biblia inatuambia kwamba alituokoa na akatuweka huru.
When Paul was saved,
Paulo alipookolewa,
God had a purpose for his life.
Mungu alikuwa na malengo na maisha yake.
God had a purpose for generation to come after Paul.
Mungu alikuwa na malengo kwa kizazi kitakachokuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Paul says, not that I am apostle, but you have made me to be an apostle.
Na Paulo akasema kwamba sio kwamba mimi ni mtume, bali umenifanya niwe mtume.
Praise the living Jesus. God has entrusted us with some talents.
Mungu ametuaminia talanta.
Praise the living Jesus.
Amen.
But there is a challenge with the talents that God has given unto us.
Lakini kuna changamoto kutokana na talanta Bwana ametupea,
Because we do not know how we are supposed to use them.
maana hatufahamu namna ya kuzitumia.
Praise the living Jesus.
Amen.
Some are selling them for their own benefit.
Wengine wanaziuza kwa manufaa yao.
Some have hidden them.
Kuna wengi wamezificha.
Praise the living Jesus.
Amen.
The Bible says them who who is born again, we are not supposed to hide our lights, but to place it where people see it.
Biblia inasema kwamba yule ambaye amezaliwa upya, hatufai kuficha taa zetu, bali tuiweke kileleni pale watu wataiona.
Praise the living Jesus.
Amen.
I want to ask you a question.
Ningependa kukuuliza swali.
Where you are, do people know that you're born again?
Pale unapoishi, je, watu wanatambua umezaliwa upya?
Where you work, do people know that you're born again?
Pale unafanya kazi, watu wanajua umeokoka?
Praise the living Jesus.
Amen.
It's true, I know some of us are born again in church.
Najua kwamba kuna wengi wamezaliwa kanisani.
Praise the living Jesus.
Amen.
But I want to challenge you this today.
Lakini ningependa nikutie changamoto leo.
The Bible says that when we get born again, God has given us some talents and He expects us to use them.
Biblia inasema kwamba tunapozaliwa upya, Mungu ametuaminia talanta na anatarajia tuyatumie.
Praise the living Jesus.
Amen.
He was given 5 talents.
Yule aliyepewa talanta tano,
The Bible says he maximized them.
Biblia inasema kwamba alitumia vyema, alienda akatumia kwa njia sawa.
He went and used them wisely. He was given 2 talents.
Aliyepewa talanta mbili
He went and used them wisely.
vile vile alitumia vizuri, lakini aliyepokezwa moja, yeye alienda akaficha.
But he was given 1 talent. He went and hid them. Praise the living Jesus.
Amen.
When the master came and called the servants, and he asked them, I gave you 5 talents.
Bwana wao walipokuja na akawaita hao watumishi na akawauliza, wewe nilikupea talanta tano.
Praise the living Jesus. The Bible says he gave 5 more talents.
Amen. Biblia inasema kwamba alipeana tano zaidi.
When he was given 2, when his time came, he gave 2 more talents.
Yule aliyepewa mbili, wakati wake wa kupeana alipofika, alipeana mbili zaidi.
But one who was given 1 talent, the Bible says he started complaining that, Master, do you know wewe ni mtu mkali?
Lakini yule aliyepokezana moja, Biblia inasema yeye alianza kulalamika kwamba pa mchungaji, unajua wewe ni mkali.
Praise the living Jesus.
Amen.
Do you know wewe ni mtu hapendi, mtu mchoyo?
Unajua wewe sio mtu wa kupeana.
Praise the living Jesus.
Amen.
He had all sorts of complaints.
Alikuwa na malalamishi tele.
Praise the living Jesus. How many Christians have that character today?
Hallelujah. Je, ni Wakristo wangapi wako na mtindo hiyo leo?
God has given us talents, but we complain because we don't know the purpose of the talents God has given to us.
Mungu ametupea talanta, lakini kila wakati tunalalamika maana hatujui malengo ya talanta hizi Mungu ametupea.
Some of us see the talents as a small talent.
Wengine tunaidunisha talanta tuliyopewa.
Praise the living Jesus.
Amen.
Like the Bible says, God gave gifts. Bible says God gave gifts.
Biblia inasema Mungu alipeana karama.
He gave apostle and he gave some, he gave to be apostle and some to give to be teacher.
Wengine wawe mitume, wengine wawe walimu.
There are people, they see like me, God, I just want to be an apostle.
Kuna watu wanasema kwamba Bwana, mimi ningependa tu niwe mtume, mimi sitaki kuwa mwalimu.
Me, I don't want to be a teacher. Praise the living Jesus.
Amen.
God, me, I just want to be an evangelist.
Mungu, mimi nataka tu kuwa mwinjilisti, sitaki kuwa mwalimu.
I don't want to be a teacher. So what he does, he doesn't max him, he doesn't use what God has given unto him.
Ndivyo kile anachotenda, atumii kile kipaji Mungu amempea.
Praise the living Jesus.
Haleluya.
Remember, the Bible says, to each he gave according to his ability.
Kumbuka Biblia inasema kila mmoja alipeana kadri na uwezo wao.
Praise the living Jesus.
Amen.
I must accept that I don't know how to translate.
Sharti nikubali ya kwamba mimi sijui kuhubiri
Now, you won't find me there.
na utanipata pale.
Praise the living Jesus.
Amen.
I must accept that I don't know how to preach the way Pastor did do.
Sharti nikubali ya kwamba hawezi hubiri jinsi mchungaji anavyofanya,
And not even a single day shall you find me trying to imitate it.
na hakuna siku hata moja utampata akijaribu kuiga.
Praise the living Jesus.
Amen.
I know, when you understand yourself and you understand what God has given unto you,
Unapojielewa wewe na unaelewa kile ambacho Mungu amekupea,
and you understand the purpose of what God has given unto you, you will learn to operate from your lane.
na vile vile unaelewa lengo la kile Mungu amekupea, utajifunza kutumika kwenye mstari wako.
Praise the living Jesus.
Amen.
God knew the person who was given 5 talents.
Mungu alijua yule aliyepewa talanta tano,
He knew that this servant will use what he has given wisely.
alijua ya kwamba atatumia vyema kile alichopewa.
Praise the living Jesus.
Amen.
It's not that he was ignorant.
Sio kwamba alikuwa wa kupuuzilia.
Praise the living Jesus.
Haleluya.
As much as you cannot sing the way I sing,
Hata kama huwezi imba jinsi anavyoimba,
there are things that you can do that I can't do.
lakini kuna baadhi ya vitu unaweza tenda ambayo yeye hawezi tenda.
So the question be, how do you use what God has given unto you?
Hivyo swali ni, Je, wewe watumiaje talanta Mungu amekupea?
Do you operate within your circle?
Je, unatenda kazi kulingana na bora yako?
How do you operate within the circle?
Unatenda kazi aje pale kwenye sehemu yako?
Praise the living Jesus.
Amen.
We read at the book of 1 Corinthians 9:19.
Kisoma Wakorintho wa kwanza 9:19,
The Bible says,
Biblia inasema
though I am free and belong to no man, I make myself a slave to everyone to win as many as possible. To the Jewish, I became like a Jew to win the Jews. To those under the law, I became like one under the law, though I myself am not under the law, so as to win this under the law. To those not having the law, I became like one not having the law, though I am not free from God's law, but under Christ's law, so as to win those not having the law. To the weak I became weak to win the weak. I have become all things to all men, so that by all possible means I might save some. 19, we can say 19 to 23.
19, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria, nilikuwa kama niko chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe siko chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nilikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. 22. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuokoa watu.
Na kusoma Warumi 9:3, the Bible says, "For I could wish that I myself were cast and cut off from Christ for the sake of my brother, those of my own race." Romans 9:3.
Warumi 9:3. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nihaimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanya wana na ule utukufu wa maagano.
Praise the living Jesus.
Amen.
Why did Paul say that?
Je, Paulo alinena haya kwa nini?
Why would Paul wish such a thing to happen to his life?
Iliwezekanaje Paulo akatamani hayo yamtendekee?
What provoked that degree of commitment?
Ni nini kilichosababisha kiwango hicho cha kutamani?
Praise the living Jesus.
Amen.
The answer goes back to what we have read in 1 Corinthians
Jawabu linatoka pale kile ambacho tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 9:23,
9:23. That I do all these things for the sake of the gospel, that I may share in its pleasures.
ya kwamba anatenda haya yote kwa sababu ya Injili ya Kristo ili nishiriki pamoja na watu wote.
Praise the living Jesus.
Amen.
Paul was saved
Paulo aliokolewa,
and he understood the purpose of his salvation.
lakini akaelewa lengo la kuokolewa.
As the Evangelistic Revival Church Ministry, church,
Kama kanisa ya uinjilisti na ufufuo,
our mission was to know Christ and make Christ be made known to others.
lengo letu lilikuwa ni kumjua Kristo na kisha baadaye kumfanya ajulikane na wengi.
Ask your neighbor,
Je, ulize jirani yako.
what are you doing towards that mission?
Je, unafanya nini kuhusu lengo hilo?
Praise the living Jesus.
Amen.
God has a purpose why you are here.
Je, nini imesababisha uwe hapa?
God has a purpose why we are here.
Samahani, Mungu ana lengo, ni kwa sababu gani uko mahali hapa?
And that is why I said you are saved to save a generation.
Ndio maana alitangulia kusema kwamba uliokolewa ili uokoe vizazi.
When we get back to the people, the guys who are given the talents,
Tukirudia wale ambao walipewa talanta,
I want us to just learn 5 good lessons
ningependa tu tujifunze ujumbe tano
from the master and his servants.
kutokana na yule bwana na watumishi wake.
And number one, I will say
Ya kwanza
that success is the product of our work.
kwamba kufaulu yanatokana na kule kutilia maanani kazi yetu.
When God created Adam and Eve,
Mungu alipowaumba Adamu na Hawa,
He created Adam and placed him in the Garden of Eden.
aliumba Adamu kisha akamweka kwenye shamba la Edeni
And he told Adam to work
na akamwambia Adamu atende kazi
and to take care of the garden.
na ashughulikie shamba lile.
God expects us to work.
Mungu anatuhitaji, anatarajia tutende kazi.
Every Christian has a mission to accomplish before they leave this world.
Maana kila Mkristo ana yale malengo ya kutimiza kabla aondoke ulimwengu huu.
The Master has entrusted us with his talents.
Bwana ametuaminia na talanta zake,
And on his coming, he expects success upon us.
na anakuja, anatarajia mafanikio kutokana kwetu.
Praise the living Jesus.
Amen.
I believe the person who hid the he was not successful.
Anaamini ya kwamba yule aliyeficha talanta yake hakufanikiwa.
Praise the living Jesus.
Amen.
Biblical success is working diligently here and now, using the talents God has given to us to produce a return expected by our master.
Mafanikio ya kibibilia yanamaanisha kwamba tutumie pasavyo talanta Bwana ametupea ili tupeane matarajio anaporudi.
Hallelujah.
Amen.
Number 2, God gives us everything we need to do what He has called us to do.
Ya pili, Mungu anatupea kila kitu tunayohitaji ili tutende yale anataka tuyatende.
Praise the living Jesus.
Amen.
God knew if He gave 5,
Alijua akipeana tano,
this person will need only that 5 to maximize, to do what he is supposed to do.
huyu mtu alihitaji tu talanta tano ili kutenda yale aliyotenda.
When God gave one, when the master gave one,
Yule bwana alipopeana talanta moja,
in fact, he knew this person needs nothing.
alijua fika kwamba huyu hahitaji chochote.
And that is what the Bible says, that it was taken away from him.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba ilitolewa, ilinyakuliwa kutoka kwake.
Praise the living Jesus.
Amen.
We have everything that is required of us
Tuna kila kitu kinachohitajika kwetu kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
for the kingdom of God. Praise the living Jesus.
Amen.
God expects us to generate return using our talents.
Bwana anatutarajia tupate mazao kutokana na talanta zetu.
Praise the living Jesus.
Amen.
Number 3, we are not all created equal.
Ya tatu,
We are not all created equal.